Lakini kubwa ni ushindi wa timu ya Cameroon katika michuano ya AFCON hapo jana baada ya kuifunga timu ya Misri. Mashabiki wa soka hapa wamezungumza kuhusiana na ushindi huo. Naam, karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Ushindi wa timu ya Cameroon kunyakua kombe la mataifa Afrika baada ya kuifunga Misri kwa mabao 2-1 katika mchezo wa fainali na kuandikisha rekodi ya kulinyakua taji hilo kwa mara ya tano umepokelewa kwa hisia tofauti na mashabiki wa soka hapa jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Mario Cheto Njedengwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Cameroon ndio mabingwa wapya Afrika baada ya kuwafunga mabingwa mara saba mafarao wa Misri mabao 2-1 katika mchezo wa fainali unaotajwa kuwa wa kasi na ufundi mwingi kutoka kwa timu zote mbili.
Siani. Pelota larga de Siani. El control allí de Abubakar. Gol, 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 gol. Ha sido él.
Mashabiki wa soka jijini Dar es Salaam wamepokea matokeo hayo kwa hisia tofauti. Kambi Maalim ni shabiki wa Misri, yeye anasema mkeka wake umechanika baada ya kutabiri kwamba Misri ingenyakua kombe hilo, huku shabiki wa Kamerun Haidar Yemba akisema Kamerun ilistahili kunyakua taji hilo.
Mimi bwana, shilingi 10,000 yangu nilikuwa nimeweka kabisa kabisa kwa Misri, lakini nasikitika kukuambia kwamba nimepoteza. Jana nimechana mkeka pasipo sababu za msingi. Kwa kweli hapa roho yangu yote yani mpaka hivi mnavyoniona nafikiria 10,000 yangu nimeliwa kwenye beti.
Fanya wamejizatiti kwa kipindi hichi. Walisema kabisa wanataka kurudisha jina lao. Na artisti kweli Mungu amewasaidia, jina lao kweli limerudi. Kameruni kama ile ya zamani.
Je, kuna chochote cha kujifunza kutokana na mashindano hayo?
Kama kweli tutawekeza katika makundi ya vijana, timu yetu ile ya under ya miaka 18, tukiwekeza tunaweza, na kama tutapata kocha ambaye mwenye mwamko, basi tunaweza tukacheza AFCON kama Mungu atatusaidia kumpata mtu kama Micho, tunaweza tukafanya mambo mazuri.
Sana sana kwa Tanzania lazima tujifunze, kwa sababu wenzetu kwanza vijana chipukizi waliokuwa nao, lakini kwanza wana nguvu. Mimi nimeona watu wana misuli pale, sio mchezo. Alafu artisti nguvu, lakini mpira nao wanajua.
Shabiki wa Kameruni Haidari Yemba anakwenda mbali zaidi kwa kusema nguvu na uwezo wa wachezaji wa timu ya Kameruni ndiyo iliyosaidia timu hiyo kunyakua ubingwa na kulitaka shirikisho la soka nchini TFF kuhakikisha wachezaji wa Serengeti Boys wanapewa mazoezi ya nguvu kama wa Kameruni.
Kama Tanzania tumeliona ili hapo, kwa kutaka timu yetu ya Serengeti Boys au hii ya wadogo isonge, basi kwanza itengeneze chipukizi ambao walikuwa na uwezo, wana nguvu kama wale wa Kameruni, kiasi kwamba timu ita perform vizuri. Lakini tukiona chipukizi, lakini mwisho siku ugali nusu, ukimpiga pushi kule aeleweke eleweke mchezaji, mwisho siku huwezi kutengeneza timu iliyokuwa ngangali kama ile pale.
Kama walivyo mabingwa wapya wa kombe la mataifa ya Afrika Cameroon, Serengeti Boys wana kibarua kigumu cha kunyakua taji la Afrika kwa vijana wenye umri chini ya miaka 17 katika mashindano yatakayofanyika Gaboni mwezi Aprili mwaka huu. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.
Serikali.